Yote kayaacha. Yote. Wamekata makusudi. Sasa uandishi huo kwangu mimi ni very cheap. Yaani unafanya hivyo kwa interest gani? Ndio hayo unauliza wewe. Mmefarakana wapi? Nani kasema? Mimi si nafanya interview. Wewe mwenyewe nakuza nimesikia, umesikia nimesema kwamba tumefarakana. Mwandishi mzuri ni yule anayestick katika ukweli. Ukistick katika uongo kwa ajili ya interest zako, unakaa hapa kabisa, unakuja bana, nyinyi mmefarakana. Farakana na ugomvi naye gani? Brother? Halafu una ukisema uje na evidence. Unaambia bwana Haji, siku fulani ulisema wewe umefarakana. Hapana, msifanye hivyo. Mimi nikifarakana na mtu namwambia wewe na mimi na wewe falfariqati farqan. Lakini kama tu hatujawasili, watu wangapi? Mimi marafiki zangu wakubwa, mimi Diamond rafiki yangu, sijui mara mwisho tumeongea lini, sikumbuki. Rafiki yangu kweli kweli, na tuliongea baada ya msiba wa Dida. Muda gani? Sijana ndo 40. Imagine siku 40 za sasa. Je, nimefarakana naye kwa sababu hujaongea siku 40? Unaacha maisha mengine yaendelee, atafuta riziki zake, mara South Africa, mara Jerumani. Nakwambia mara ya mwisho tumeongea naye wakati wa msiba wa Dida. Kampigia kumpa pole, akawa ananieleza kwamba yuko Zimbabwe si nini hata wai na nini. Sasa baada ya pale tujawasiliana, kwa hiyo tumefarikiana. Leo nimetangaza hivi, kasemeni basi Haji na Diamond naye wamefarikiana. Maana siku 40 hatujaongea. Kwa hiyo nimefarikiana naye. Utoto bwana, acheni bwana, ndugu zangu, nyinyi wakubwa sasa. Kazi mlionayo ya uandishi inahitaji kueledi.